Napokwenda kumalizia, kuna jambo nataka tulizungumze, na tunapokwenda kulizungumza, ninaomba tuelewane. Kuna mambo yamekuwa yakiendelea katika nchi zetu za jirani. Nchi zetu za jirani, majirani zetu, kuna mambo yamekuwa yakiendelea. Baadhi ya vijana katika nchi hizo wameanza kufanya harakati katika maeneo yao kwa sababu wanazozijua wao, sisi hayatuhusu, sababu ni mambo ya nchi zao wao wenyewe. Lakini limetokea kundi la watu katika nchi yetu wamekuwa mstari wa mbele na kuanza kuwazodoa vijana wa Kitanzania na kuanza kuwashusha hadhi vijana wa Kitanzania na kutaka kuanza kuwahamasisha na wenyewe waige vitendo hivyo vinavyofanywa na majirani zetu wa nchi za jirani zetu. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi vijana wa Kitanzania hatuna sababu ya kuiga mtu yoyote, hatuna sababu ya kuiga harakati za watu wowote, kwa sababu serikali yetu ipo kazini na inafanya kazi iliyotukuka. Hapa Bwisya, tarafa hii ya Ukara, madarasa yamejengwa. Hapo Bwisa, tarafa hii ya Ukara, kuna mradi wa maji mkubwa unaendelea kutoka Nyamanga kwenda Bukiko. Hapa Bwisa, tarafa ya Ukara, tunayo zahanati yetu kubwa ambayo serikali imeongezea uwezo. Maana yake ni kwamba serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma nzuri na sahihi katika maeneo yao. Kwa hiyo hao wanaharakati wanaokuja na kutaka kuanza kuhamasisha vijana waanze kufanya mambo ya hovyo, waanze kufanya vurugu katika maeneo yao, tuwakatae na tuwapinge. Vijana wa Kitanzania ni vijana ambao tunajitambua. Vijana wa Kitanzania ni vijana ambao tunaelewa nini serikali yetu inafanya. Leo tunavyozungumza, waziri wa TAMISEMI, tawala za mikoa, serikali za mitaa, mapema mwaka huu katika bunge la bajeti alieleza wazi serikali imetenga takriban bilioni 220 kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, vijana, watu wenye ulemavu ili kunufaika na kupata mikopo ya halmashauri na kuweza kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Niwaombe ndugu zangu, serikali yetu ipo katika njia sahihi, serikali yetu ipo katika mwelekeo sahihi. Hayo yanayofanyika nchi za jirani huko kwingine tuwaache wamalizane na mambo yao, na sisi hatuhitaji kuwaiga. Na hao wanaharakati wanaotaka kuhamasisha kuonyesha kwamba sisi vijana wa Kitanzania au Watanzania tujitambui, tuwapige vita na tuwakatae, kwa sababu hatuna haja ya kuiga hayo mengine, kwa sababu serikali yetu ipo kazini na inafanya kazi tuliyoiagiza na inatujali sisi wananchi. CCM oye! CCM oye! Mwisho ndugu zangu, naomba nimalizie. Ndugu zangu, wilaya yetu ya Ukerewe, asilimia 90 ya wilaya yetu ya Ukerewe ni eneo la maji na asilimia 10 ni eneo la nchi kavu. Maana yake ni kwamba shughuli kubwa ya kiuchumi inaweza kufanyika hapa ni uvuvi. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga fedha nyingi kusaidia vijana wote wanaofanya shughuli za kiuvuvi. Katika kipindi cha miaka 3 kuanzia Januari 2021 mpaka Disemba 2023, takriban bilioni 5.5 zimetengwa katika mkoa wetu wa Mwanza ili kuwasaidia watu wote wanaofanya shughuli za kiuvuvi ili waweze kuvua uvuvi wa kisasa na kusaidia uchumi wetu kama wilaya yetu na kama mkoa. Ndugu zangu, kwa hapo Ukerewe takriban milioni 679 ziliweza kutolewa kwa ajili ya vijana na watu wote wanaodili na shughuli za uvuvi. Niwaombe ndugu zangu wana Ukerewe, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi inayofanyika ni kubwa na ana nia njema ya kutusaidia sisi wote ili tuweze kuinuka kama taifa.